Ngoma bro, unajua sio diss track. Sio, unanielewa?
Ehe.
Yaani ile ngoma sio diss track, lakini ni ngoma ambayo nilitaka kuzungumza na kaka zangu media, DJs, mashabiki na watu wote ambao wanasupport muziki wa hip hop.
Yeah.
Si unanielewa?
Yes.
Na wengi wao walijua ni diss track, na ndio maana mimi niliungana na mawazo ya my brother Khaligraph Jones kutoka Kenya, mawazo yake ambayo alikuja nayo na ngoma yake nilimuunga mkono kwa sababu ni kweli kabisa muziki wetu wa bongo wa hip hop ukoa umetoka nje ya mstari kidogo.
Mm.
Kwa hiyo lazima tukubali makosa na lazima tukubali kujirekebisha ili tuendelee kwenda mbele, unanielewa? Kwa hiyo kilichofanyika ni kuongea na kaka zangu kwa sababu ndio watu ambao wameniinspire mimi nikapenda rap, unajua.
Yeah.
Kwa hiyo kipindi hata naandika nilikuwa nategemea pia negative na positive. Kwa hiyo sikutaka sana kujifikiria kwamba watapokea vipi, lakini nilikuwa nafikiria zaidi kwamba hiki ninachokipeleka najua kitahamasisha vijana wengi na tutaendelea zaidi pia kukaza katika muziki wetu wa hip hop, na ndio kitu ambacho kimetokea na watu wamehisi labda nina tatizo na mabradha, kuna shida, lakini hakuna shida yoyote.
Mm.
Ni brothers ambao wananisupport sana, wameniinspire kwenye muziki wangu, kwa hiyo hivyo, lakini ile sio diss track, ni goma kama magoma mengine na ni goma ambalo linaelezea muziki wetu wa hip hop na.
Mhm.